Swali lingine linasema niliolewa na mume wa pili na nilikuwa na ardhi yangu NLINUNUA kabla kujuana naye. Baada ya kuoana akaamua kunijengea kwa ridhaa yake. Sikujaliwa kizazi na yeye, japo tayari nilikuwa na watoto kwa mume wa kwanza. Baada ya miaka kadhaa tukaachana. Mimi nikamwambia anirudishie hela thamani ya ardhi ili amiliki nyumba, akakataa. Je, nyumba ile ni halali kwangu? Na je, wanangu wanaweza kurithi wakijua ni ardhi ya mama yao? Mimi nakujibu kwa mujibu ulivyouliza tu hivyo hivyo. Manake masuala kama haya ya kesi kama hizi huwezi kujibu ila usikilize upande wa pili. Kwa hivyo jawabu yangu ni kwa mujibu ulivyosema wewe. Ikiwa ulivyosema ana jukumu la kuuliza unalo mwenyewe ulivyouliza. Ikiwa umeuliza sahihi basi nakujibu hivyo. Ikiwa umeuliza makosa basi makosa haya ni juu yako, si juu yangu. Ikiwa alikumilikisha akakwambia kwamba hii, yani ile nyumba kakujengea kakugaia, nyumba yako, baada ya kugaia na ukapokea, ni yako tayari. Kwa hivyo ni yako, utarithi wewe na watoto wako, hakuna mushkila wote. Utarithi watoto wako na wenye kukurithi wote. Kama mama yuko hai na baba yuko hai utakurithi. Umefahamiana? Kama watoto wako ni wanawake tu na kaka zako nao au dada zako nao pia utarithi vile vile. Umefahamiana? Kuna watoto wanawake tu na huna baba wala mama. Kifupi atakurithi wenye ambao wanakurithi. Ikiwa alikugaia, alikujengea mwenyewe kwa ridhaa yake unavyosema kwamba hii nakujengea wewe yako, na wewe ukapokea, ni yako tayari, si yake tena. Shatoka katika miliki yake, si yake. Kwa hivyo huna haja kumwambia kwamba nirejeshe pesa zangu za kiwanje nikuachie nyumba, isipokuwa ikiwa mwenyewe unaamua hivyo kwa ihsani yako tu, ihsani haikulazimu yani. Vinginevyo ikiwa akakujengea kwa sababu nyingine yoyote ile, mapatano yenu mimi hatuwezi kujua tena hiyo mpaka tusikilize upande wa pili vile vile. Lakini mpaka ulivyouliza wewe, basi ni nyumba yako na watarithi wenye kukurithi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.